Pimbi Empire. Everywhere you go, so much more. Kaundime,
Abe baba.
hebu njoo.
Abe baba.
Hivi bata umewekea maji?
Bado sijaekea.
Kwa nini hujawekea maji? Kwa nini?
Baba, nilikuwa nafagia uwanja, naosha vyombo, nikapika na chai, kwa nilikuwa sina muda na sasa hivi humu ndani. Nikafagia
Ulikuwa unapika nini?
chai.
Kwa nini unashindwa kupangilia kazi zako? Unashindwaje kupangilia kazi zako? Nilikwambia unapoamka asubuhi, weka bata maji. Fagia uwanja, fanya kila kitu, pika chai kwa wakati, kwa wakati. Kwa nini unashindwa kufanya kazi zako kwa wakati? Unashindwaje kupangilia kazi zako? Hivi unajua wewe utaolewa? Ukiolewa utashindwa kusimamia familia yako. Unalijua hilo? Haya maisha ninayokufundisha hapa ni sehemu ya somo ya maisha yako ya baadaye. Kwani unashindwa? Wewe unanichezea eh?
Bado.
Haya, chapu. Chapu. Mtoto usikii kama mama yako. Na ukifuata tabia za mama yako nitakupeleka kwa mama yako. Hapa siku ya sikukuu, kamoja chali. Familia yenyewe tuko wawili tu hapa. Weka ndime. Kaundime. Hao maji wewe au bata unawekea maji mwaka. Sasa uone wamezubaa hapa wanasubiri maji. Wawekee maji eh. Sasa unapoamka asubuhi, sharti la kwanza unawawekea maji bata. Si ndio mimi na wewe tulivyoelewana?
Ndio.
Sasa kwa nini unafanya tofauti? Chai umepika?
Ndio.
Umeweka kwenye chupa?
Ndio.
Na vitumbua?
Bado.
Umenunua? Ah, hivi una akili gani wewe? Umo kwenye kichwa chako kuna matope. Sasa kwa nini hujanunua vitumbua mpaka saa hizi? Unajua wewe utanipasua kichwa wewe. Wewe utaniua hata kabla ya siku zangu utanitoa roho wewe. Ha, nimekuagiza vitumbua hujaleta kwa nini?
Baba yeye ameangukia humu.
Nini?
Humu.
Imedumbukia humu. Kwani sasa hujatoa?
Majivu ya moto.
Yana moto. Wewe utanitoa roho kabla hata siku zangu. Utanitoa roho wewe mtoto. Yaani kwa kweli. Huu uzazi mwingine huu. Mbona majivu kama yana moto? Eh?
Mimi mwenyewe amenishinda.
Mchenzi mpumbavu